Penda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari, inakokota kama vile inafanya operation.
Nani alishamuota hapa mtoa roho? Kwamba unajisifu kwanza, unajua jana nilikuwa nimelala na waifu nikamaliza kuna nini, nikamuota mtoa roho amekuja akaniacha. Nani alishawahi kuota? Sasa nakupa taarifa kaka yangu, siku ukikutana naye malakul maut ujue safari imekufika. Akuache uje uhadisie, akuache kijiweni uhadisie, muda huo hana. Hakupoteza muda kwa mtume, atapoteza muda kwako? Eti nyie kwa mtume muda ulifika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa roho yako, aliyesamehewa dhambi, hajaiba, hajazini, hajamtukana mtu, katajwa ndani ya Qur'ani. Malakul mauti muda ulipofika kaondoka naye. Wewe uko hapa hujananii wewe, nyie wa Makonde hamjananii mpaka malakul mauti akuonee huruma. Sijui kwanza mnanielewa, hamja nanii nyie kina dada, hamja nanii hiyo nyie mpaka malakul mauti akuogopeni. Wallahi wa billahi, haijatokea na haitotokea malakul mauti akasahau muda wako wa kufa, haitokei na haitotokea mpaka kiyama. Maana yake nini? Malakul mauti amepewa kazi ya kuwatoa roho, anaogopa akikuacha hawezi kwenda akakae na ala kesi. Kwa nini ulimwacha Abdalla Mkorea? Yaani apoteze muda aende motoni kwa sababu yako. Hiyo haipo na haitotokea. Kwa nini nimetoa mawaidha haya? Kila unapokuwa angalia muda wowote unaiacha Mkorea. Wenzio walikuwepo wakapita, wewe upo utapita, na watakaye kuja watapita. Ndiyo sababu ya kukuleteni mawaidha, tukumbushane kina mama na kina dada, tutoe tuliyekuwa navyo, tufunge. Wallahi wa billah, na nina uhakika kwa haya tunayoyafanya hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wote mmetulia, Mwenyezi Mungu atazitakabalia dua saumu zetu, na Mwenyezi Mungu atatulipa yaliyokuwa mema. Wote semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Ngoja, sijasikia kina dada, semeni amin. Ndiyo. Kwa hiyo leo mimi nataka niishi hapa na nawakumbusha kifo, safari ya kufa. Nawakumbusheni safari ya kufa, safari ambayo kila mtu anajua ana safari, lakini tiketi haijaandikwa tarehe. Hakuna anayejua lini ataondoka. Hata nyie wa Makonde najua ni waoga kufa, lakini kufa mtakufa na tarehe haijulikani. Haki ya Mungu eh. Raha sana. Tumwombe Mola wetu atusamee madhambi yetu. Leo ni siku ya dua, namwachia kijana atakayekosa kesho Jumamosi, akakosa na Jumapili na akamalizia na Jumatatu, inna lillahi. Kesho nataka nikupe historia ya Uislamu. Kesho kuanzia Maka mpaka Mkorea. Kesho ushawahi kuisikia wewe? Njoo upate vitu kwa Ustaz Mazinge. Kesho nataka nikupe historia toka nimeanza kuhubiri mdogo mpaka sasa nimezeeka, sijazeeka, mpaka sasa mtu mzima. Kesho hiyo mpaka kiendo ukacheka, haki ya Mungu wewe. Njoo nikupe madhira, nikupe madhira. Kesho ndio siku natoa bahasha, nikupe madhira niliyopata katika Uislamu, alafu na wewe Toka umebalehe mpaka uko hivyo, useme Mungu umemfanyia nini ili wewe akakulipe pepo, aache kuwapa waliopigania dini. Kesho nakuja kukupa historia ya mama yake Ammar bin Yasir kwa kina mama. Alifanya nini mpaka we Mkorea ukawa Muislamu? Kitu gani kilimkuta? Kesho nataka kuja kukupa maswahaba wa Mtume, kwa nini walipigania dini na mali mpaka Mkorea tukawa ni Waislamu. Semeni inshallah. Na mwisho namalizia, nyinyi huku mko mpakani huku mpakani huku, wekeni amani. Amani ndio inatakiwa. Nataka nikuulizeni, hivi kungekosekana amani hapa, tungekuwa hapa Mkorea? Mbona mjibu? Tungekuwepo hapa? Tupo hapa kwa sababu ya nini? Amani. Wasaidieni hawa wanajeshi hawa, polisi hawa, usalama wa taifa hawa, kulinda amani katika nchi yetu. Na vile muwaombee dua. Nyie fikirieni, mtu anabeba mtutu usiku kucha, anazunguka na Land Rover, ana watoto, ana mke, kaacha mkewe. Wewe si umelala naye, yeye kamuacha, anakulinda wewe. Anastahili kupewa dua huyo, ili Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe nguvu, kwa sababu anachokifanya ni ibada. Hakuna kitu bora duniani kama amani, hakuna. Wallahi wa billahi, nataka nikwambieni, wewe tulia, hakuna kitu duniani kama amani. Amani ni kitu bora, wazee wangu, wazazi wangu, vijana wangu, watoto wenu, dada nyinyi, shemeji zangu nyinyi, amani. Nitakwambieni kesho, siku nikiwagawia bahasha, kilichonikuta mimi, nchi imekwenda nchi haijulikani, amani ikakosekana. Nimeona mtu kabeba paka, manake ana mtoto, vinapigwa mabomu hapa, kuna paka, kuna mtoto, limepigwa bomu, akili imehama, kabeba paka, alizani mtoto, kaacha mtoto, kabeba mbwa, na mbwa katulia kwa kuogopa risasi, kaja kujua mbele, anajua kabeba mbwa, mtoto kamwacha. Amani. Hawa mikuu yenu wa mikoa wanaosema amani, msiwaone wajinga wala wapumbavu. Wakuu wa wilaya hawa, ma-OCD wote, usalama wa taifa, wanajua amani ikikosekana, Wakristo hawaswali, Waislamu hamswali. Na kuulizeni, zimepigwa bunduki hapa Mkorea, utaenda kuvuna korosho? Mbona hamtaki kujibu? Tatizo lenu hamjibu. Nasema hivi, bunduki zinalia hapa za mfululizo tu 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 tu, utakwenda kuvuna korosho? Kinacho